Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, AI
Kichwa imeharibika.
Onda uoge, wache mchezo.
wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Na bado bado.
Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakataa na ninakemea kitendo hiki
Bado bado bado.
kwa sababu hakikubaliki.
Bado bado.
Kama viongozi kwenye taifa hili, kwenye Biblia wapo, kwenye msahafu wapo, kwenye Kurani wapo, waheshimiwe. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
Mutadu.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hapa Kenya, mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Mtu wa PP1. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree ya Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nini? Mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya. Kwa sababu hapa kuna freedom.
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Gen Z, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term. One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased. Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitapost hiyo.
Tutaposti.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya. Hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili.
Wewe ni ng'ombe tu, ng'ombe wewe.
Tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele. Tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana. Huyo sijui Mwangwa, sijui Mwangi na Martha Karua ndo vinara wa Gen Z kule. Wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani. Wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba wa Kenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati, na sisi tuko tayari kupambana nao majukwaani. Niwaombe sana Wakenya, tunafanya nao biashara, tunafanya mambo mengi ya kiuchumi, marais yetu wanaheshimiana. Waje Tanzania kuja kujifunza, waje Tanzania kuja kutalii, lakini niwaombe wasije kutujaribu. Na mimi kama mbunge niwaombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, najua mnapitia wakati mgumu. Saa nyingine na sisi tunawasema, lakini zibeni masikio. Nadhani jeshini huwa hamfundishi siasa, fanyeni kazi yenu. Kama mtu anatuchokoza, si tunahitaji kuendelea kuniga tai, hatutaki kinuke. Hatuhitaji swala la kunuka kwenye nchi yetu.
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, AI.
Kichwa imeharibika.
Onda uoge.
Wache mchezo.
Wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Na bado bado.
Oh my God. Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakataa na ninakemea kitendo hiki
Bado bado bado.
kwa sababu hakikubaliki.
Bado bado.
Kama viongozi kwenye taifa hili, kwenye Biblia wapo, kwenye msahafu wapo, kwenye Kurani wapo, waheshimiwe. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying
Mutadu. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
kwa sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje. No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachorwa katuni hii, mara katuni ile. Nakemea, washindwe na walegee, kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu, haturuhusu tukio hili liendelee kutenda. Wasijenge mazoea, wakome, wasijenge mazoea, kwa sababu wakijenga mazoea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watazoea kidogo kidogo, baadaye tutaona wameingia chumbani, watoke. Ninasema hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa nafasi.
Watanzania bwana, utasikia oh, Wakenya hawana amani, wamezoea vurugu, wamezoea ugomvi wao, wana njaa sana, ndio maana wanafanya vitu kama hivi. Hakuna mtu mwenye akili anaweza fanya vitu wanafanya Wakenya. Si tuna amani, tuna uoga. Sisi tuna amani, tuna uoga. Tungekuwa tuna kazi za kufanya, sisi tungekuwa tunafuatilia peji za umbea. Unakuta tuli mtu lina comment, kwani ni vipi kujiunga kwenye app yako Mange Kimambi? Hizo ndio kazi za kufanya. Sema Watanzania tumetawaliwa sana na umbea. Tumetawaliwa na mambo ya kijinga, kufuatilia upumbavu, kufuatilia nani na nani wamebakana huko, kufuatilia nani na nani sijui sijui mama wamepididiana, ndio vitu tunajua. Kufuatilia umbea kwa Kalima Story, kufuatilia umbea kwa Juma Lokole, lakini vitu vya msingi hatujui. Tukubali Wakenya wametuacha mbali.